Shirika la TanAfrik Initiative kwenye Tana River linapania kubuniwa kwa sera dhidi ya dhuluma za kimapenzi na kijinsia ili kusaidia waathiriwa wa visa hivyo vya dhuluma kupata haki. Mratibu wa shirika hilo Mumina Mohamed amebaini kuwa kupitia mradi wa miaka 2 unaofadhiliwa na shirika la Umoja wa Ulaya EU na UNDP, shirika hilo linatarajia kuwezesha waathiriwa wa dhuluma mbalimbali kupata huduma za haki.
Niko hapa kuzungumza kuhusu PLEAD 2 project, project ambayo inafadhiliwa na European Union na UNDP Kenya through the Amkeni wa Kenya facility. Project yenyewe inaitwa Improving Access to Justice for SGBV Survivors. Project ina focus na mambo ya kuboresha njia za kupata haki kwa wanajamii ambao wanapitia SGBV. Katika hii project tunategemea ama tunatarajia kutengeneza sera ambayo itasaidia SGBV survivors kuweza kupata haki, na katika hii project tunataka kuhamasisha jamii kuhusu SGBV na kuhusu njia ambazo survivors wanaweza kupata haki. Na katika hii project pia tunaweza kuboresha njia za kupata legal aid services kwa survivors katika jamii.
Katika mkutano wa maandalizi ya mradi huo uliofanyika mjini Hola, kamanda wa polisi gatuzi wa Tana River George Madolio ametaja umaskini na matumizi ya dawa za kulevya kuchochea dhuluma za kijinsia, huku akionya wakazi dhidi ya kutafuta suluhu nje ya mahakama kwa makosa kama vile ubakaji na mauaji. Aidha, msimamizi wa kitengo cha marekebisho tabia mjini Hola Zebedi Dada ametoa wito kwa wakazi kuripoti visa vya dhuluma bila woga ili waathiriwa wapate haki kisheria na watuhumiwa kuhukumiwa.
Changamoto ambazo tumepata kama maafisa wa usalama ambazo tumeona zinachangia sana sana haya masuala ya unyanyasaji kule ama unyanyasaji wa kijinsia ni baadhi ya mila na desturi zetu. Mila na desturi zetu, kuna mila ambazo zimepitwa na wakati, nikisema hivyo, mila ambazo watu angali wanazingatia. Sikatai mila ziwepo, lakini kuna mila ambazo zinafanya hata mtu akifanyiwa dhuluma inakuwa ni ngumu kuripoti. Swala lingine ambalo limechangia haswa visa hivi vya unyanyasaji ni masuala na madawa. Vijana wetu wameingia kwa madawa, wazee wameingia kwa madawa. Hata sasa inakuwa ni familia, huwezi elewa huyu ni baba, huyu ni mama, manake wote wameingia kwa masuala ya madawa, ambayo ukiwa umekula madawa mara nyingi vitu zingine ambao ama vitendo ambao unafanya huenda zisiwe zile ziko sawa. Pengine kuongezea tu pia swala la umaskini. Umaskini umechangia sana masuala ya unyanyasaji kule mashinani. Unapata kuwa kitendo kinafanywa na mtu ambaye ana tajriba ya juu, mtu ambaye ana uwezo wa juu. Sasa inabidi kwa wale maskini hawawezi ripoti, manake pengine watapumbazwa na pesa ama ule ushawishi ule aliyefanya hayo maovu ako nao. Kwa hivyo tuangalie, tusiogope kuwa ni tajiri ama ni mwanasiasa ama ni mtu wa tajriba ya juu. Akifanya makosa, hebu turipoti hiyo kesi, polisi wafanye upelelezi, tuweze kupeleka kesi kotini, ndiposa anayehusika achukuliwe hatua na yule ambaye amedhulumiwa pia apate haki yake kulingana na sheria. Hata kama kuna masuala ya kuelewana kule nchi chini, yani ADR, hatukatai, lakini kuna kesi zingine ambazo sheria hairuhusu. Masuala ya defilement, masuala ya rape, masuala ya murder sio kesi ambazo zinaweza malizika kule mashinani.
Nikirudia pale kwa uoga ni kuwa mtu ambaye amedhulumiwa na hajui haki zake, pia hajui mahali ambapo ataenda kuripoti kwa haraka. Usiporipoti kwa haraka, ile kesi kawaida huwa ule ushahidi unapotea. Kadri unavyokaa ndivyo kadri kesi inaendelea ikididimia. Kwa hivyo ninahimiza kama kitu kimefanyika, unakimbia kwa afisi ya karibu ya serikali. Kama utamwona ni chifu ambaye ako karibu, kama utaona ni polisi ambayo iko karibu, kama ni hospitali ambayo iko karibu, kama utaona hao wote huna imani nao, then tunawaambia kuwa ofisi zetu kama probation huwa ziko wazi kila siku ya wiki, na ukileta kesi yako pale tutahakikisha kuwa tunaisukuma na ule msukumo ambao unafaa kuhakikisha kuwa inafika kotini ipasavyo na kuwa haki unaipata vile inavyotakikana.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.